Seneta wa kaunti hiyo Ben Oluoch Okello ambaye aliaga dunia baada ya kuugua saratani. Risala za rambirambi zilitolewa na jamaa na marafiki, vilevile wanasiasa waliomtaja kama mtu mkarimu. Mark Namaswa ana taarifa kumhusu marehemu na haswa safari yake katika siasa.
Mwenda zake Seneta Ben Oluoch Okello ni miongoni mwa wanasiasa waliofaulu kuwapiku wapinzani mahiri kwenye uchaguzi wa Agosti 8, 2017.
Senator Ben Oluoch Okello is one of the people who truly was a product of democratic choice. He was humble.
Baada ya masomo ya shule za msingi na sekondari, Oluoch ambaye alizaliwa mwaka wa 66 alianza kazi kama mtaalamu wa mitambo katika redio kabla ya kuzamia utangazaji.
He worked in Radio Ramogi, KBC before, and even Lake Victoria Radio in Kisumu. To me, he was a mentor.
We want to pray and trust that God will give, especially the family, the courage and the peace and comfort at this difficult moment.
Oluoch alizidisha masomo yake akipata shahada ya kwanza na kisha ile ya uzamili au masters katika masuala ya habari na maendeleo, akisifiwa na wengi kwa bidii yake.
Tulimjua Seneta Ben kama seneta mkakamavu sana, na nakumbuka kwamba hotuba yake ya kwanza tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka jana alikuwa na maono ya kuhakikisha kwamba zile hela ambazo zingeenda kwa kaunti ya Migori zitatumika kwa kazi ambayo ilikusudiwa kufanya.
Nakumbuka Ben akitangaza kwa programu yake ya Radio Ramogi ya kwamba uniform ya Gor Mahia imekuja, kila mtu ambaye angependa kununua aende kwa shop fulani aanze kununua uniform ya Gor Mahia. Hapo ndio sasa mashabiki wakaanza kununua uniform.
Oluoch ni mume na baba mzazi, makazi yake asili yakiwa eneo la Kanimach, eneo bunge la Rongo, Migori. Hata hivyo, siku zake kama seneta zimekuwa chache, akiaga dunia kutokana na saratani ya koo akiwa na takriban umri wa miaka 52. Mark Namaswa, KTN News.
Mola ilaze.